Leo nikujulishe mtu wa Mungu ya kwamba kuna tofauti kubwa sana ya wewe kushika wokovu wa Bwana asifiwe mdomoni na wokovu wa Bwana asifiwe kwa njia ya matendo yako. Imeandikwa kwamba imani pasipo matendo imekufa, na nakusomea andiko hili kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 16 inasema kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Leo watu mmeshika wokovu wa Bwana asifiwe mdomoni, lakini matendo yenu ni wachafu, wazinzi, walevi, waongo, mko makanisani. Lakini kumsifu Mungu ambapo Mungu anataka tumsifu ni katika matendo yetu, tabia zetu na mwenendo wetu ubadilike mbele ya watu na katikati ya jamii. Hivyo tengeneza njia zako, tengeneza matendo yako, maana huko ndiko kumsifu Mungu.